Niseme ni zaidi ya watu 300 ambao wameshatoka kwenye huo ya plea bargaining au ya kukiri makosa na kutoka. Zoezi linaendelea na litaendelea kwa sababu ni sheria inataka, haliwezi kumzuia mtu yeyote anayetaka kujitokeza ajitokeze tu. Uzuri wake ni kwamba kukiri ni mtu mwenyewe, hakuna anayelazimishwa, na kila mtu anakuja kwa jinsi anavyofikiria yeye mwenyewe. Ni bahati mbaya kwamba hata hilo zoezi la kukiri watu tumekuwa tunaelekea kwa nchi ya watu wa ajabu kiasi fulani. Niseme nimetenda mimi kosa, alafu unaniambia kataa, alafu nikatae kwa maslahi yako wewe binafsi. Sasa ni watu wenyewe lazima wajiulize, halazimishwi. Siku zote huwa nasema anayejua ukweli wa tukio ni yule aliyetenda na yule aliyetendewa. Sisi wengine tutasoma, tutaangalia ukweli uko wapi. Na bahati mbaya wakati mwingine watu wanakimbilia hata vitu ambavyo hawajavijua jinsi vilivyotokea. Ni kurukia tu haraka haraka tu, hii kwa nini imekuwa hivi? Tunaanza kufikiria kwamba kuna kizazi au grupu la watu fulani hawezi kushtakiwa, wanakuwa untouchable, kitu ambacho sio sahihi. Sisi tunasema regardless, bila kujali cheo, kabila, aina ya kazi unayofanya au dini, umefanya makosa, sisi tutakupeleka. Kwani jukumu lako wewe mwenyewe. Kama unakiri, tutasema twende, na tunajua utakapokiri kuna unafuu utakaopata. Kuna mengine tunaweza kusema hili basi ngoja tuachane nalo. Umesema la, basi twende na kesi mahakamani. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanyika. Na kwenye eneo hilo niseme tena, unajua kumekuwa na fikira potofu. Watu wanafikiria kwamba kuomba kukiri lazima ukubaliwe. Si kila unachoomba lazima ukubaliwe. Kunaweza kaomba alafu tukaangalia kwa maslahi ya nchi tukasema hili hapana. Hakuna atakayelazimisha. Na fikira nyingine potofu iliyopo ni watu wanafikiri kwamba ukishaingia kwenye kukiri hakuna kufungwa. Nasema plea bargaining is not, it has never been and it will not be a substitute of custodial sentence. Haijawa, haitakuwa na haitawezekana kuwa mbadala wa mtu kufungwa gerezani. Haya mengine tunafanya kwa kuangalia vitu vingine vingi tu na maslahi ya nchi. Ukiangalia hata Marekani, si watu wanafungwa kutokana na hiyo plea bargaining. Mnamfahamu Shikuba, alitolewa hapa nchini kwa kesi za dawa za kulevya akapelekwa Marekani. Si amefungwa? Lakini amefungwa kutokana na huo utaratibu wa nini? Wa plea bargaining. Akapunguziwa baadhi ya makosa aliyokuwa nayo, akakiri, ikaendelea. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, na hata sisi hapa tutaendelea na tutaendelea kutimiza. Ni vizuri na Mheshimiwa Rais na Bunge liliona busara ya kuhakikisha kwamba hakuna haja ya watu kung'ang'ana nao muda mrefu. Na hata mahakama zetu zinasema kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa, shahidi mzuri ni yule mshtakiwa anayekiri kosa lake, kwa sababu ndo amejua alichokifanya na ndo anajua anachoshtakiwa nacho. Sasa leo wewe ni nani unatoka huko unasema kataa kataa? Najua wakati mwingine wa Tanzania tunapofanya hivyo, wengine wanakuwa na mentality za kusema kwamba serikali haina fedha, inatafuta fedha kutoka kwa watuhumiwa. Ni jambo la kitoto. Waulize Marekani wanafanya nini, waulize Uingereza wanafanya nini. Hata jana tu kuna watu nimeona kwenye social media kutoka Marekani, watu wametiwa hatiani na wamelipa kutokana na hiyo plea bargain. Kasomeni kwenye Biblia, kasomeni kwenye Qur'an. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, hata kama umeiba kitu lazima ukirudishe ulipe mara mbili. Sasa umuhimu wa hizo faini unakuwa wapi? Kama mnasema kwamba serikali inakusanya hela, ina maana watu wasiwe nalipa faini? Mahakama leo hii mnataka iache kulipa kwa kupigisha watu faini. Wewe nasema kila anayekamatwa na kosa ni kupeleka ndani tu afungwe, hakuna option ya fine. Sasa kama hakuna option ya fine, bunge hizo sheria zilitungwa za nini? Najua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo watu tunafikiria bila kufikiria mbali zaidi.